Kwa taarifa rasmi nilizonazo kuhusiana na usajili ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imemrudisha mchezaji wake wa zamani na beki wa mbavu ya kulia. Simba imemrudisha beki wake wa zamani David Kameta Duchu alikuwa akicheza Mtibwa kwa mkopo. Duchu alipelekwa mkopo Geita kabla ya kuhamia Mtibwa Sugar ambako mkataba wake wa Simba ulitarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Hivi karibuni Simba ilizungumza na Duchu na kumpa mkataba wa miaka miwili na sasa maliza mkataba wake wa mkopo Mtibwa na kurudishwa klabuni hapo. Duchu ni miongoni mwa mabeki ambao wanapewa nafasi kubwa kwa kiasi kikubwa ya kuweza kuwa sehemu ya kikosi cha Simba kutokana na kile kilicho kinatajwa hapo awali, huku ikiwa ni hitaji la kocha Robertinho kuhitaji beki namba 2 wa kumsaidia Shomari Kapombe kutokana na majukumu ambayo ameonyesha kwa kipindi kilichomalizika, na hivyo kocha huyo pia amehitaji mbadala ama msaidizi katika eneo hilo, na hilo limefanyiwa kazi kwa upande huo kwa kiasi kikubwa, na hivyo Simba wako tayari kuweza kusikiliza ripoti ya kocha Robertinho kuweza kuhakikisha kwamba wanaendana na kile anachokihitaji kwa kiasi kikubwa kwenye msimu ujao wa 23-24, ikiwa ni mashindano mengi ambayo Simba watarajia kuweza kushiriki ikiwemo Super Cup, lakini pia wakishiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini ligi kuu ya hapa nyumbani na michuano mingine inayoambatana na klabu hiyo, kwa maana ya kuweza kuona ni kitu gani ambacho wanaweza, kwa maana ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa katika wakati huu ambao kila mmoja anasubiri kuweza kuona ni nini klabu hizi zinaweza kufanya kwenye mashindano hayo. Tukiona mfano mzuri kwenye klabu ya Young Africans kuweza kufika hatua ya robo finali na kwa kiasi kikubwa ikiwa imewakilisha vizuri nchi kwenye michuano hiyo, lakini ikisubiriwa pia kwa msimu ujao watakuwa na taswira ya aina gani, ni kitu gani wanaweza kukiofa kwenye ligi yetu, wanaweza kuwa wawakilishi wa aina gani, miongoni mwa vitu ambavyo pia vinapewa nafasi na kusubiriwa kwa hamu kubwa kuweza kuona itakuwaje na ni manusura kwa kiasi gani. Lakini Duchu ni miongoni mwa wachezaji ambao alicheza kwa mafanikio makubwa klabu ya Simba, akitokea na changamoto tu ya nafasi katika nyakati ambazo alikuwa akicheza na kutolewa kwa mkopo, na hivyo pia ikitolewa nafasi kubwa kwake sasa hivi mara baada ya kupewa nafasi ya kuweza kurejea tena kuweza kuonesha ni kitu gani ambacho anacho, na hivyo ni kitu kinachosubiriwa kwa kiasi kikubwa kuweza kuona atawaofa kitu gani wekundu hawa Msimbazi Simba. Lakini hayo ndo ambayo kwa sasa ninayafahamu na ninayajua, na hivyo niko tayari kuweza kuletea ripoti nyingine na lingine lolote lile litakalotokea, na vinginevyo ni kwamba hiyo ndo taarifa ambayo rasmi sasa kwamba amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na atakuwa sehemu ya klabu hiyo kwa msimu utakaofuata, na mazungumzo dhidi ya hicho ni yale yanayoendelea, na mwisho wa siku pia yanatajwa kwamba baadhi ya wachezaji wengine ambao wanawahitaji ni miongoni mwa vitu ambavyo Simba wanavipambania viweze kutimia. Hawataki kutoka nje ya focus yao, na kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa mambo ambayo yanapewa kipaumbele kwa kiasi kikubwa sana. Baadhi ya watu ambao wamepewa mkono kwa heri pale Simba ni pamoja wamefikia makubaliano ya kuachana na kocha wa magolikipa Shaul Zakaria, lakini pia wakiachana na imefikia makubaliano kuachana na kocha wa viungo Calvin Manda kutoka pale South Africa, lakini pia wameachana na mtu mwingine kutoka South Africa ambaye ni imefikia makubaliano kuachana pia na mchua misuli Farid Kasim kutoka Afrika ya Kusini. Ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vimeweza kuchukua nafasi kwa ukubwa zaidi, lakini Simba imetangaza kuwa na jambo lao usiku wa leo, na hivyo ni jambo pia linalosubiriwa na watu wengi kuweza kuona itakuwaje. Simba imemrudisha beki wake wa zamani Kameta Duchu aliyekuwa kwa mkopo Mtibwa, na hivi karibuni Simba ilizungumza naye na kuweza kumalizana naye, tayari ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Ameshakuwa kwenye kikosi cha Simba kilichofanya vizuri sana na kwa mafanikio kipindi cha kina Luis Miquissone na wachezaji wengine mbali mbali.